Nina swali kwamba sisi wananchi wa Nkomang'ombe ndiye tuliyetunza mali haya kwa muda mrefu, tukishirikiana na wenzetu wa Liganga kule chuma. Sasa hapa wataalamu sijawasikia kuzungumzia habari ya kujenga kipuri kama ilivyo huko nyuma, na ramani nilisoma wakati nikiwa Liganga pale kwamba Nkomang'ombe watajenga kipuri cha umeme ili wananchi wa Nkomang'ombe wanufaike na umeme huu, kwa sababu mmetunza muda mrefu. Halijazungumziwa, sijafahamu maana yake nini. Hicho kipuri kitajengwa au watasombelea hayo makaa ya mawe kama walivyosombelea huko nyuma, na kuona halafu sisi tukabaki na mashimo na vumbi kama ilivyo ada? Kwa hiyo naomba majibu hayo tuelezwe kwa undani. Mheshimiwa Mbunge, ukisikia kwamba je, hicho kipuri utajenga? B, ndugu mkuu wa mkoa, wahamishwa hapo wahanga na hili swala ni watu wa Ibisi zaidi na watu wa Nkomang'ombe huku kiasi. Sasa watu wa Ibisi wametengewa huko na watu wa Nkomang'ombe wametengewa mbali kidogo na kijiji cha Nkomang'ombe. Wasiwasi yangu ni kwamba je, watu hao wachache kule watakaopelekwa kule miundombinu kama shule ikiwa hii hapa ya Nkomang'ombe, watapelekwa kule watu hao watatu, ikiwa pamoja na nani na zahanati, watapelekwa kule watu watatu hao. Asante ndugu mkuu wa mkoa kwa kuniruhusu.
Kiti, naomba nijibu la kipuri hili la kuhusu maeneo ya kuhamia, wataalamu wa ardhi wananisaidia. Mradi wa Mchuchuma na Liganga ulikuwa na vipengele kadhaa. Moja, tataja vichache. Moja ilikuwa ni mgodi wa makaa ya mawe, lakini kinu cha kufua umeme megawatts 600. Mbili ilikuwa mgodi wa chuma na kiwanda cha kuchakata chuma. Sasa serikali inaendelea na majadiliano na ile kampuni ya kutoka China ya Sichuan Hongda. Majadiliano hayajakamilika, lakini vipengele vya mradi viko pale pale. Watakapokamilisha majadiliano na mradi ukiwa unatekelezwa, kile kinu cha kufua umeme kitakuwepo hapa.
Kwamba viwanda vya mambo ya chuma vinajengwa huku huku, kwa maana huku sio chuma ghafi, viwanda vijengwe huku. Ndio matamanio ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwa ni matamanio ya mkuu wa nchi, uwekezaji utajielekeza pia huko. Ili la pili la watu kuhamia kule, sasa kwa sababu aliyepima ni mbunge, hebu mbunge, wale watu watatu kule kwenye upimaji wenu kwa nini?
Mgodi utakuwa unahitaji wafanyakazi na kila kitu, na wakijenga ile miundombinu ya kijamii, shule za msingi, hospitali, watajenga hospitali hapa iweze kuwanufaisha wananchi waliopo, na wale wakibaki wanufaike na mradi, sio kuwachukua hapa kwenda kuwaficha milimani alafu kuleta wageni ndio waje wanufaike na mradi. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba lazima wakae jirani. Kwa hiyo kwa swali la huyu ndugu yangu linawakumbusha watu wa ardhi, ingawa ukilipa fidia ni haki yako kuishi popote unapotaka. Wewe hata akikupa eneo kule pokea, lakini hela zako si unazo, nunua eneo hapa hapa usiondoke. Sawa ndugu zangu? Ukilipa fidia pesa unazo, una haki ya kuishi popote unapotaka. Kwa hiyo miundombinu itaangalia maeneo yenye wananchi wengi. Lakini vile vile kuna eneo ambalo ukisoma ripoti ya mazingira inaonyesha kwamba kutakuwa na madhara kwa sababu watafanya ile uchimbaji wa chini. Hata hapa tulipo pana makaa ya mawe. Kwa hiyo isije kaleta baadaye miji ikaanza kutitia. Kwa hiyo kuna maeneo yanayokubalika wananchi kuishi. Sawa ndugu zangu, mtaelekezwa.
Uthaminishaji kweli umethaminishwa kwa muda mrefu sana, mwaka 2015 hadi leo mwaka 2023. Mwananchi huyo wa Ibisi tuliambiwa kwamba tulime mazao yetu ambayo ya muda mfupi kama mahindi, mihogo, ulezi, mtama na viazi na hali kadhalika. Sasa je, sisi kama tumepewa hayo malipo, je, mihogo yetu tuliyolima mwaka huu tutanufaika naye kwa mtindo upi?
Mtu anapolipwa fidia anatakiwa aondoke mara tu baada ya kupokea malipo. Lakini kwa wale ambao wana mazao ya muda mfupi, tutawapa muda wavune mazao yao, hawataondoka kabla.
Piga makofi.